Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.
Na ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, mama utaridhia?
Kwa Diamond mwanamume mwanamke.
Mwanaume.
Sasa kuna tatizo gani?
Lakini watu wanasema ni mpenzi wako.
Na mwanamume mwingine yoyote hapa akitokezea kumuoa Zuchu, madamu mwenyewe anampenda, mimi najali furaha yake, ataoa.
Kwa mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua unampa mke kabisa.
Madamu mwanamume aje yoyote. Madamu mwanamume aje tu yoyote.
Sawa. Kwa Zuchu na Diamond Platnumz kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano hawana mahusiano. Ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza?
Mimi sina haja ya kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake na kila mtu anasema na moyo wake. Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana.
Kwa hiyo uko radhi sasa mama
Radhi ya nini?
ya Zuchu aolewe na Diamond?
Zuchu aolewe na yoyote. Madamu Diamond mwanamume, kama anataka kumuoa muoe, na mwingine mwanamume kama yupo atakayempenda atamuoa.
Mama, kumekuwa na swala la uteuzi wa wasemaji kwa upande wa wasanii. Imekuwa ni jambo ambalo watu wengi wakilizungumza, wengine wakilipinga na wengine wakilikubali. Kwa upande wako hili unalizungumziaje mama? Uteuzi wa Steve Nyerere kama msemaji wa wasanii.
Mimi kusema ukweli siko upande wote, anayechaguliwa yoyote ndio huyo huyo, kwa sababu utekelezaji wa mtu utamuona kwa kwanza kishaanza kufanya ile kazi ndio utaona kama anaweza au hawezi. Lakini yeyote anochaguliwa, watakaye kuwa wenzangu wanamuona anafaa, wengi wape,
Mama, turudi nyuma kidogo. Mahaba Ndindindi, moja kati ya show ambayo ilifanya vizuri sana ya mwanao Zuchu, na uliandika ukurasa mrefu sana kabla ya show na watu wakadhani siku hiyo Zuchu anakwenda kuvishwa pete. Kwa nini mama uliandika vile, ama ndio ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo?
kwa sababu ile Zuhura ilikuwa kama ndo show yake ya kwanza ambayo baada ya kutambulishwa, ile ilikuwa ndo show yake ya kwanza kubwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu, kumsikia kwenye mainsta anafanya show za kawaida, kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo. Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi.
Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mama unalifahamu hili kwamba Diamond Platnumz ni mkwe wako mtarajiwa?
Nani mwenyewe yuko hai, Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai, watafuteni waulizeni. Mimi sijui, mimi namjua mtu alokuja leta mahari akaoa ndo namjua. Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana siwezi kuyajua.
Mama, tunajua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatimiza mwaka mmoja kwenye uongozi wake. Kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia Mama Samia?
Kwa kusema kweli nampongeza sana, na mimi sina wasiwasi na uwajibikaji wake kwa sababu nimeanza naye kazi muda mrefu tangu yeye yuko kijana mpaka leo katika nyadhifa mbalimbali mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo sina shaka na uongozi wake, sina tabu naye.
Lipi ambalo unaweza kumwambia mama kwenye siku yake hii ya kumaliza mwaka mmoja kwenye utendaji wake wa kazi?
Ninachomwambia azidi kufanya bidii zaidi, na hasa bidii ambayo mimi naipigia kampeni zaidi ni watoto, elimu zaidi ndio mimi naiombea zaidi iwe na nguvu zaidi, kwa sababu kumrithisha mtoto nyumba nini au tukawarithisha mji mzuri, kama elimu hawana hawataufaidi mji wao. Kwa hiyo elimu mbele naipigia nani mbiu zaidi, hasa shule za serikali, elimu hiyo ya juu zaidi, na watoto wanasoma sana mpaka wanakuwa wazee. Kwa nini Mzima mtu aweko darasa moja. Kwani tusifanye utaratibu wa wenzetu wa nje, wanasoma mihula mpaka miezi 6, alafu ili watoto waweze kumaliza mapema, akili zao zikiwa bado ziko katika kujenga taifa hili kabla hawajashika mambo mengine zaidi.
Vipi DJ? What's up?
Wanaacha shule watoto, wanaacha vyuo cha kwa wazee.
What's up?
Lakini elimu pia iko, tukiona tunaona wenzetu wa private elimu yao iko juu zaidi, sisi wetu wa shule za serikali elimu iko chini.
Oh. Tumeishia hapa.
Kwa hiyo hata sisi tulikuwa hatuna kitu, tunajinyima, hatujengi, hatuli vizuri kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu.
Mimi nafikiri mkaribishe Solo Mwamba, au sio? Solo njoo kiamsha bwana.
Watoto wetu wapate kusoma vizuri. Tunatafuta shule za private kwa nguvu, watoto wetu wapate kusoma vizuri. Kwa hiyo elimu haitilie nguvu zaidi, kwa sababu hakuna jambo lolote zaidi ya elimu. Lakini vile vile na bima, wananchi wengi wanapata tabu ya afya kwa sababu ya bima. Na nakumbuka kabla marehemu Magufuli hajafariki alisema ili swala la bima kwa wananchi wote wanatakiwa kuwa na bima. Naona na mama naye analiendeleza. Kwa namuomba mama, kwa sababu watu inafika wakati mtu anakufa maiti hawezi kuitoa hospitali kutokana na uwezo hana. Na watu wengi wanaumwa sasa hivi wanafariki, hawana uwezo wa kwenda hospitali, pesa hawana. Tunaishia wana uwezo wa kuomba kwenye maisha, tunachangiana, lakini kama tutakuwa na bima wananchi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Sawa.
Steve, kuna baadhi ya wasanii wanaonekana kufurahishwa na wewe sana. Kuna baadhi
Mimi sijui anaimba, mimi nawajua wale ambao wanaimba nyimbo nzuri zenye maudhui, zenye upendo, zenye kuitangaza Tanzania. Sasa siwezi kusema namhitaji mtu ambaye anaimba nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine anaturudisha nyuma kwa maslahi ya taifa letu. Hatuwezi. Naweza nikasema Nay ni mwanamuziki mzuri sana Tanzania hii. Katika wanamuziki wazuri ni Nay, kwa sababu Nay muziki wake ni wanaharakati. Sijui umenielewa. Lakini akiufanya ule muziki wa wanaharakati kuwa mziki wa kuelimisha jamii na kulijenga taifa, Nay ni bonge la mwanamuziki. Mimi sijali kunitukana kwake. Unajua umri wake na umri wangu ni vitu viwili tofauti. Unapomzungumzia tembo na unapomzungumzia swala, nani mnene?
Tembo.
Nani mnene?
Tembo.
Sasa kwa hiyo mimi swala la Nay wa Mitego, Nay wa Mitego ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, na mimi nimeumbwa kusema kwamba lazima tusameane. Kama huwezi kusamehe basi huwezi kuwa kiongozi mzuri. Mimi wale wote wanaonitukana, wanaonizomea, wanaonisema kwa namna moja ama nyingine, mimi nimewasamehe. Na huwezi kuona mimi naongea na bishana nao, nimewasamehe. Ndio sifa, kwa sababu leo na kesho kutwa tukianza kubishana, kesho ukawa unaongoza, utaongoza kwa chuki. Kwa hiyo kwa akili tu timamu, mimi nimewasamehe, nia ni kujenga industry.
Sawa, hongera sana. Leo umeupiga mwingi sana.
Nashukuru sana.
Hii ni event ambayo watu wengi walitegemea haitakuwa hivi, lakini tumeona mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu ni mmoja kati ya watu ambao ameonesha kwamba ameguswa na hili tukio. Na za ndani kidogo Steve ndio organize wa hili tukio.
Ndio.
Bana,
Sio za ndani ndio organize, mbona luka luka?
Idea ilikuwaje Steve?
Aje ni package ina vifurushi vyote. Hiki ndio kwanza mmetumia bando la nini lile? Tigo 2 nini mnaitwa bando nini? Mnaitwa nini? Nini?
Bando la buku.
Bando la buku. Bado kuna buku la 2000, kuna 2500. Kichwa kina mambo mengi hiki. Ukikitumia hiki zaidi ya kocha wa France. Yes.
Uteuzi huu umefeli.
Uteuzi umefeli bwana. Bwana umefeli gani? Uteuzi unaendelea, shirikisho linaendelea. Tuache tufanye kazi na muacheni Steve Nyerere afanye kazi. Kwani kusema nini? Kusema si mimi natoa langu. Yaani ngoja nikwambie. Wewe chama A, wewe chama B, wewe chama C, wewe chama D. Sawa, unapeleka mawazo yenu kwenye shirikisho. Shirikisho linachukua yale mawazo yenu linampa mtu tu kusema. Ni kama vile wewe hapa umechukua hapa story yangu, si unapeleka kazini. Sawa, si umetumwa wewe kazini. Na yeye hivyo hivyo anatumwa, anaenda akatuongelea hichi, kwani yeye ndo anaunda? Yeye ndo anaunda, wewe ndo anatenda. Yeye anasema tu. Kwa elini bwana, hebu ondokeni.
Sawa, bwana huyo alikuwa ni
Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta Na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.